Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza. Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, Mungu akulaze pema peponi. Nguzo yetu imara imeanguka, inauma. Shujaa wetu shupavu, ona amelala. Amefanya makubwa ya kuigwa ya mfano. Magu tunakulilia, twatamani urudi kidogo. Mungu, kwa nini umeruhusu mwamba wetu aende? Tumebaki na ukiwa, nafsi zimejawa kiza. Magufuli lala salama, tutaonana baadaye. Sote njia yetu moja, tangulia twaja.
Au mwingine.
Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza. Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, Mungu akulaze pema peponi. Umetuacha salama, pengo halizibiki. Magulala baba, Magulala baba, tutakukumbuka kwa mengi uliyoyafanya baba. Tumebaki wakiwa ila umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala lala, mwendo umeumaliza, umetuacha Tanzania yako baba. Magufuli lala lala, Mungu akulaze pema, ulaze pema peponi baba, baba nenda, baba, baba nenda, baba, baba nenda.
Haya bana, kama ni kwanza unaungana na sisi muda huu, karibu kwenye Live Entertainment. Jina langu ni Kenneth Moses. Good Luck Po pamoja na Hilda Foya wamefanya ya kwao kwa nafasi yao muda huu. Basi tuangalie kunani kwenye burudani. Kama nilivyokuambia hapo awali, jina langu ni Kenneth Moses na leo kiupekee kabisa tuko na mmoja kati ya wasanii ambao walifanya kazi kubwa sana wakati wa msiba wa hayati aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Peter Msechu. Bana, karibu sana.
Asante sana. Mambo.
Kwa mara ya ngapi sasa hivi ndani ya Morning Trumpet?
Hii mara nafikiri ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya pili nimepata nafasi ya kipekee kuwa mara ya pili ndani ya studio kubwa na nzuri sana.
Au sio?
Yes, kabisa.
Haya bana, karibu sana. Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo umeifanya.
Asante sana.
Nyimbo zilitoka nyingi lakini Msechu tu everywhere, kila sehemu.
Ndio. Unaponishukuru na mimi vivyo nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru Azam. Katika media ambazo ilikuwa za kwanza kabisa kuniomba wimbo uwe official kabisa wa msiba. Moja ya klipu nyingi sana ambazo nimekutana nazo za msiba, coverage nyingi sana zimetoka Azam. Yaani kwa upekee kabisa nipende kuwashukuru management nzima, watu wote, waandishi wa habari, watu binafsi ambao walinipigia simu kutoka Azam kwamba tunaomba nyimbo utumike. Tumeona clip mmeweka wimbo wangu sana na clip zimezunguka sana. Kwa hiyo binafsi mliposti sana mpaka sana nikaanza kuhuzunisha. Na mimi nikajiuliza sasa ni nani ameimba wimbo huu? Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana, mmekuwa sehemu ya kufanya wimbo kuwa mkubwa sana, kitu ambacho sikutegemea. Mimi nilikuwa katika majonzi tu ya kawaida kama wasanii wengine, lakini mmeifanya nyimbo imekuwa rasmi mpaka sasa, na mimi sasa hivi nikisikiza naanza nahuzunika. Yes. Yes.
Ukitazama Msechu na pengine mtazamaji, wote tunakumbuka siku ambayo wimbo umetoka kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndio.
Wote tulikuwa tunatazama huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba msiba wa hayati Dr. John Magufuli ulitokea tarehe 17. Lakini ilikuwa ni usiku ndio ulipotangazwa majira kama ya saa 5 hivi.
Yes. Yes, yes.
Ilipofika asubuhi, kwenye asubuhi ilikuwa bado haijafika, kumbukumbu zangu ziko sahihi kwa sababu nilikuwa ofisini.
Yes. Yes.
Ni kama ilikuwa kwenye alfajiri kuamkia asubuhi, wimbo tukawa tumeupata.
Alfajiri. Yes. Yes, kabisa.
Taarifa ulizipataje na ilikuwaje haraka haraka kiasi kile?
Hiyo ni moja ya swali kubwa sana nimekuwa nikiulizwa. Kitu ambacho naweza nikasema kikubwa ni kwamba siku ile mchana asubuhi ambao siku yake tulitangaziwa msiba, nilikuwa niko studio nikitengeneza wimbo ambao unaitwa Tanzania Imara, Magufuli Imara. Na ulikuwa ni wimbo ambao Lengo lake ilikuwa ni kukemea zile rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao. Watu wanasema mheshimiwa haonekani, sijui anaumwa, anafanya nini. Unajua kulikuwa kuna tetesi nyingi zinaendelea. Kwa hiyo mimi kama kawaida yangu ambavyo nilikuwa nikirekodi nyimbo za uzalendo, za kukemea mambo kama hayo, nikaona kama kuna upepo ambao unaendelea sio mzuri. Kwa hiyo nikaona nitengeneze wimbo ambao utaleta Tanzania pamoja, ukemee vitu kama hivyo. Na wimbo huo ndio ulikuwa wimbo huo wa msiba. Na nikautoa ilipofika mida ya saa 8 ulikuwa umekamilika, nikautoa na ukasambaa ukaenda mbali zaidi. Lakini kwa sababu studio yangu ni Buguruni, nikasema ngoja nikae studio kidogo nivute foleni. Mimi nakaa mbali kidogo, nakaa nje ya mji. Nikasema nivute foleni kidogo, ikifika mida jioni ndio nitaondoka. Saa 2, saa 3, saa 4 nikasema ngoja nianze kuchomoka za studio, foleni hakuna. Niko njiani ndo nasikia taarifa za msiba. Nakumbuka ilikuwa mitaa Mbezi Mbezi Kimara pale, nilipaki pembeni, niliumia sana. Nikasema kwa nini nilitoa sasa wimbo, nimekemea, lakini kumbe mheshimiwa ndo anaondoka. Mheshimiwa mbona hajausikiliza wimbo? Kwa sababu mara nyingi nyimbo zangu nilikuwa nikitoaga, mheshimiwa anapata nafasi ya kuzisikiliza, wasaidizi wake wananiambia ameupenda, amefanya nini. Nikasema kwa hiyo hatausikia. Kwa hiyo nilivyosikia taarifa za msiba na wimbo umeshatoka, nikasema hapana. Nikarudi studio nikageuza. Kwa hiyo nilipofika studio tena kwa mida kama ya saa 6 saa 7 nikaanza kurekebisha wimbo ule ule.
Kwa uliishia Mbezi ukarudi.
Nikarudi kwa studio.
Na ulivyorudi ukarekebisha wimbo ambao mara ya kwanza haukuwa wa kifo, ulikuwa wa kusifia.
Wimbo kabisa, ambao ndio huu unaosikia. Kwa hiyo nikaurekebisha, lakini sasa ilikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu kitu ambacho naweza nikasema kwamba Msechu sio mwandishi wa nyimbo na wala sijui kuandika wimbo. Ila kwa mara ya kwanza huu ni wimbo ambao nimeuandika mwenyewe na nikaimba mwanzo mwisho bila kukata, bila kukata studio, kwa feeling kubwa sana. Nakumbuka nimerudi nikamkuta producer kwa ameshaenda kulala. Kwa hiyo ilikuwa ni tuna emotions nyingi sana tumezifanya studio pale. Kwa hiyo tumefanya wimbo tumemaliza, ilikuwa mida ya around saa 8 saa 9, nikaanza kushare muda ule ule kwa baadhi ya viongozi, kwa baadhi ya watu. Na ndio maana asubuhi na mimi nikashangaa, nirudi nyumbani nilipata usingizi kidogo, nimeamka wimbo ushakuwa mkubwa, ushakuwa mbali sana. Hiyo ndio ilikuwa story nyuma yake. Yes. Yeah.
Kwa sababu by saa 8 hivi tukakuta kitu hicho tumeshakiona.
Kabisa kabisa. Yes, yes, yeah.
Msechu, ukitazama kabla ya kifo cha hayati Dr.
Ndio. Ndio.
John Pombe Joseph Magufuli, wakati wa kampeni za mwaka 2020, miongoni mwa wasanii ambao walizunguka naye maeneo mengi ulikuwa ni wewe.
Yes. Kabisa kabisa. No, ni kweli kabisa.
Kitu gani umebaki nacho kwenye kumbukumbu zako kuhusiana na JPM?
Ukiachana na kwenye kampeni, nimekuwa msanii ambaye nilipata bahati, naweza kusema bahati kufanya naye kazi kwa karibu sana, nikiwa pamoja na bendi yangu Msechu Bendi kwenye hafla nyingi tofauti tofauti ambazo alikuwa akialikwa. Kikubwa ambacho mimi nitaendelea kukikumbuka ni kwamba JPM alikuwa hawezi kumalisha shughuli yake, akaona kuna wasanii au bendi, akaacha kupita pale kutusalimia. Hiyo ilinifanya mpaka ninunue tumba mpya kwenye bendi yangu, tumba zimechakachaka kidogo. Ibidi ninunue mpya kwa sababu lazima apige tumba, lazima apige kitu kisafi. Kwa hiyo ilikuwa lazima aje kutupa support, alikuwa anathamini sana mchango wetu. Kwenye hotuba yake mwishoni ilikuwa lazima atoe shukrani zake kwamba nawashukuru wasanii waliofika, kama upo atakusema. Ilikuwa ni kitu tofauti sana. Hiyo ni kikubwa sana nitamkumbuka kwa sababu alimjua msanii mmoja mmoja, mapungufu yake, kazi yake, alitambua sanaa. Kikubwa ndio ninachokikumbuka sana. Yes. Yeah.
Ukitazama nyimbo za msiba zilitoka nyingi sana, na pengine hata mtazamaji pia anafahamu nyimbo zilitoka nyingi sana, lakini kila kona wimbo ulikuwa mmoja tu wa Msechu.
Yes. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Hii ilikupa alama gani wewe kwenye kazi yako?
Kwanza kwa mara ya kwanza kabisa mimi sikuwahi kutegemea. Yaani toka nimeanza muziki wa 2009 haijawahi kutokea nikapata simu nyingi, nikapata watu wananizungumzia, nyimbo yangu ikawa kubwa katika kiwango hiko. Haijawahi tokea. Mimi kwa mara ya kwanza ndio nimepata trending, sijui YouTube, sijui inaingia trending, sijui nyimbo inaingia trending, sijawahi kujua hata trending nini. Mimi nijuaga labda trending nikakifaa na kapachika YouTube, ukishakapachika YouTube basi video yako nakalipia. Lakini nashangaa eti nyimbo inafika trending nafasi ya ngapi? Haijawahi kutokea. Imenipa picha kubwa kumbe ukifanya kitu kwa hisia na mapenzi ya dhati kinatokea. Mimi nafikiri hisia iliyokuwepo kwenye nyimbo kwa mapenzi yangu mimi binafsi na bwana mkubwa na mambo aliyoyafanya imegusa watu wengi, na hii inapeleka ujumbe kwamba mheshimiwa alikuwa anapendwa. Yaani baada ya kuimba kitu chake kwanza kuondoka, imewagusa watu wengi sana. Kwa hiyo ni mapenzi ya dhati ya kwangu kwake, lakini na kazi kubwa aliyoifanya, hii ndio imepelekea nyimbo hii kuwa kubwa. Yes, ndio.
Kwa kubwa kiasi hicho.
Yes, yes.
Wimbo ulitoa huu ni wa kwanza kwa maana ya kwamba umetuacha salama.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini baada ya umetuacha salama kuna sound nyingine tukaipata tena ambayo pia na yenyewe ikaja kuwa vile vile the same.
Ehe. Kabisa kabisa, ehe. Kubwa tena. Yeah.
Pengine tungependa kufahamu sound ni kama inafanana na wimbo mmoja wa Kinigeria.
Yes, Ikweme, natoa Ikweme.
Yeah, ilikuwaje kwaje wakati wa kuandaa? Uliwa consult au you just did it?
Kikubwa ambacho naweza nikasema baada ya kutoa wimbo Tuacha Imara, mimi binafsi nilikuwa na bato moyoni. Unajua nilikuwa kwa nini nimetoa nyimbo ya kimbia kimbia afu ni msiba? Lakini nikaanza kuona kuna muda watu yani unajua mtu anavyopita kumwaga marehemu pale kwenye jeneza, Kila mtu waga na maneno yake anatamani amwambie, lakini hatuna chance hiyo ya kuzungumza naye. Mara nyingi unataka kumwambia kwamba kwa heri, unataka kumpungia mkono, lakini kutokana na wingi hatuwezi. Nikasema nitengeneze kitu fulani ambacho kitakuwa kina upole lakini kinachouma mioyoni, ili mtu akipita kuaga awe na kiimba. Na kama vile Azam mlikuwepo, klipu zenu nyingi sana ambazo nilikuwa naonyesha live mtu anavyopita pale ni wimbo ulikuwa unapigwa huo. Kwa hiyo unaona kabisa nilitengeneza kitu cha hisia. Nikajikuta tena imekuwa kitu kikubwa sana, lakini nilimtafuta bwana mkubwa, nikamjuza na hakuwa na shida sana kwa sababu ni wimbo umeshakuwa mkubwa sana Afrika. Yaani yeye kuurudia wala haiwezi kuwa shida kubwa sana. Lakini kikubwa zaidi Mheshimiwa Magufuli anajulikana, msiba wake umejulikana dunia nzima. Kwa hiyo na yeye alifahamu na aliona ni heshima kwamba wimbo wake umetumika kwenye kumwaga icon wa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho tulifahamiana na alinitumia beat, ile beat tukaifanyia kazi na yes.
Kwa Prosper mwenyewe alioimba Ekueme anajua kila kinachoendelea kwenye.
Anafahamu kabisa kwa sababu na wimbo umekuwa mkubwa, umefika kama umetrend mpaka hata ukiangalia kwenye post yangu ya kwanza Instagram wakati na uposti nilimtagi kwamba original song ni yeye ndo aliyefanya. Nimeitumia tu ili kuinspire na kumwaga Mheshimiwa JPM. Yes.
Kubwa sana, na pengine tutarajie kolabo ya aina yoyote ile wewe na Prosper.
Yes. Ni msanii ambaye nampenda sana na mimi kuna touch fulani ya muziki naipenda sana. Kwa hiyo itakapotokea hamna shaka itafanyika kazi tu. Yes.
Fanya kazi, au sio?
Yes, yes.
Haya bana, ni Peter Msechu, mmoja kati ya wasanii wa kizazi kipya lakini ambaye amefanya kitu kikubwa sana hasa wakati wa msiba wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunazungumza naye mawili matatu, ilikuwaje aliweza kutengeneza wimbo mkubwa kama ule, lakini pia zaidi wimbo ambao uliweza kushika hisia za watu wengi. Nirejee kwako.
Ndio.
Tulikuona wakati wa kampeni za mwaka 2020 ulifanya kazi kubwa sana ukiwa na mheshimiwa mwenyewe hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na baada ya hapo tumeona pia sasa hivi wakati wa msiba umeonyesha hisia zako ni kwa namna gani uliguswa na msiba. Na baada ya hapo pia leo hii ambapo nazungumza na wewe ni saa chache tu umetoka kuachia wimbo wako mwingine ambao tutakuja pia kusikiza sound yake hapo, unaitwa Mama Samia Hodari.
Ndio, ndio, ndio. Yes, yes.
Zote hizi zina mlengo wa kugusa siasa kidogo.
Yes, yes, yes.
Tutegemee kwamba pengine ukawa labda mbunge wa kule kwenu Kigoma, kunaitwaje?
Swali hilo linakuja. Mimi nimezaliwa Kigoma lakini original ni Upareni Ugweno. Kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba mimi nimeamua kwa mzalendo muda mrefu sana. Nimeamua kwa mzalendo kwa sababu niliona watu hawazungumzi vizuri kuhusu nchi yao. Wasanii wengi tumebabezi kwenye mapenzi, kila mtu anaimba mapenzi, lakini kumbe viko vitu vingine ambavyo vinabeba hisia kubwa sana ya nchi yetu havizungumziwi. Ndio maana nikaamua kusupport serikali, na kikubwa mapenzi yangu kutokana na kuona vitu ambavyo vinafanyika vilifanya ni support. Kwa hiyo ninaamini kabisa katika Mama Samia kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye amefanya kazi na JPM, amepikwa, ameiva, unaona kabisa kasi yake alivyoanza. Kwa hiyo sikuamua kuishia pale pale. Lengo langu ni kwamba yale mazuri ambayo yalifanyika tuendeleze, yatangazwe. Kwa hiyo tumeachia wimbo mwingine unaitwa Samia Hodari, ni ambao unaeleza uzuri wa mama, unaeleza namna mama amejipanga, na ni kweli ni mtu thabiti, ni mtu ambaye anatufaa katika kuendeleza ile gurudumu hili, na watu lazima tumwamini, lazima tuhakikishe kwamba tunaenda naye sambamba. Lengo letu tunataka kama huko mahali ambapo JPM ameenda, labda kama anaona hatujui, kama yuko mahali anatuangalia kwenye TV, vile vitu ambavyo alivifanya aone tunafikia kiwango kile ambacho alikitaka. Tanzania kesho tunaitaka, na ndio hasa lengo. Kwa hiyo tutaendelea kusupport serikali, tutaendelea kusupport nchi yetu. Tunataka ifike mahali tuwe na tujisifie nchi yetu, tuwe na uzalendo ambao tunautaka. Yes.
Kubwa sana hiyo hapo.
Yes.
Ukitazama wewe ni msanii mkubwa ambaye una safari ambayo inajulikana na kila mtu.
Yes.
BSS, Tusker Project. Unadhani hivyo vyote au hiyo safari ndio imechangia makali ya Msechu ambaye tunamuona sasa hivi?
Yes, kwa kiasi kikubwa naweza nikasema hivyo kwa sababu bahati nzuri kutoka BSS tulikuwa tuko kwenye kambi, tumefundishwa, tumefundwa, na hata kwenye mashindano mengine tunaenda Kenya na tulikuwa tunafundwa, lakini nimechukua muda mwingi sana mimi kujifunza mwenyewe. Mimi nimekuwa sana mtu wa YouTube, singing techniques, watu wanafanyeje, unaishije, unakulaje, kuna vitu vingi. Mimi sio mtumiaji wa pombe, sio mtu wa vilevi, sio mvutaji. Kuna vitu vingi sana ukivikaa navyo vizuri vinakutrain namna gani ya kufanya. Vimenisaidia sana kufunguka. Nimewekeza sana kwenye koo langu. Na nazingatia sana na kulaje. Ndio maana unakuta labda sometime labda naimba vizuri, labda na kitu kingine Live, nimejifunza sana vyombo vingi, nimekaa sana na bendi yangu, tunafanya mazoezi sana. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikasema. Yes.
Kwa Msechu, moja kati ya vitu ambavyo anavilinda kama watu wengi ambavyo wanalinda sura zao au wajihi wao ni koo, sio?
Yes. Niko. Ndio maana utaona mimi ni mnene sana. Mimi sizingatii sana gym kupata six pack, lakini koo yangu ndani ni safi sana.
Na iko vizuri.
Yeah, inaimba vizuri na ninakubali hiyo kitu. Yes.
Na umezungumza kitu hapo kwamba ndio maana wewe hukei kuhusiana na mwili wako na nini.
Kabisa.
Msechu, ukipita kwenye Instagram page ya kwako, comments za mashabiki zako nyingi huwa wanaelekea moja kwa moja kuzungumzia muonekano wako, tumbo na nini.
Ndio. Kwenye yes, yes.
Na majibu yako mara nyingi yamekuwa very polite. Huwa unapitia kutazama, unawajibu kwa kistaarabu sana.
Yes.
Japo unakuta wengine wanatumia maneno makali kidogo.
Yes, yes, yeah.
Imewahi kukupa stress kwa namna yoyote watu wanavyoponda labda Msechu na kitambi na nini?
Yaani katika dunia lazima niwe Msechu, lazima wewe unaitwa nani bwana? Samahani.
Ni Kennedy.
Unaitwa Kennedy. Mimi nikiwa hivi, wewe ndio Kennedy utaonekana hivyo. Sawa. Mimi nikiwa kama wewe hatutaonana tofauti. Kwa hiyo mimi toka miaka mingi nishamkubali Mwenyezi Mungu kwamba alinifanya niwe hivi na mimi nitabakia kuwa hivi. Lazima nijikubali, lazima nikubali hali yangu. Kwa hiyo kikubwa sana ambacho nimekuwa nikizingatia mimi, ninakula nini, nafanya mazoezi, nahakikisha sina sukari, magonjwa yale nyemelezi sipati kabisa, kwa sababu nafanya mazoezi sana, ni kitu ambacho hawajui. Kwa hiyo mara nyingi hawa madaktari wa Instagram wanakuja, bwana kula kitu fulani, sijui kuna mmoja anakuja juzi akaniambia chukua sijui nani mbolea ya chuvi chuvi, changanya sijui na matope fulani, ukilamba mara mbili kwa tutakufa, unaelewa? Kwa hiyo sasa mimi wale nishawazoea, alafu naishi maisha yangu as long as nafahamu ninachokifanya, na niko salama, ninafurahi, hicho tu kinatosha kabisa. Yes, yeah.
Kwa Msechu vile huwa havikupi stress kabisa.
Hata kidogo, hata kidogo. Na kitu ambacho kingine wajui, mimi toka zamani, toka niko mdogo najionaga na kitambi. Kwa hiyo labda kinabadilika tu size, unajua leo XL, kesho large, kesho minimum, sijui medium. Kwa hiyo mimi najionaga niko sawa sawa. Alafu yani hivyo tu, na nafurahi sana kwa mimi. Yani nafurahi kwa sana mimi kwa sababu ndio mimi na hawezi kuwa mtu mwingine. Yes.
Haya bana, Msechu anakuambia yeye hawazi kuhusiana na muonekano wake na nini na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa watu ambao mnapiga madongo bana, sidhani mnamboa au labda mnamgusa kwa namna yoyote.
Kabisa.
Kwa Msechu licha ya mwili huo lakini bado ni kibonge mwepesi. Umeniambia unafanya mazoezi. Kwa mazoezi unafanya sana.
Nafanya mazoezi sana. Mimi kwenye live band yangu ukinikuta perform, na perform kuanzia saa 12 jioni mpaka asubuhi, nimesimama naimba na naenda nyumbani naandaa shughuli zangu, ndio utaona namna gani ambavyo nazingatia sana vitu vingine ili kuweza kufanya kazi zangu vizuri. Yes.
Kubwa sana hiyo. Tarehe 18 na ilikuwa tarehe 19, 20 na 21 nadhani, wakati Dar es Salaam wanaaga mwili wa hayati Dr.
Yes.
John Pombe Joseph Magufuli katika uwanja wa Uhuru.
Ndio. Ndio.
Siku ya kwanza waliaga vizuri, siku ya pili walikuwa wengi sana watu na ukatolewa utaratibu wa kuzungusha mwili mara 5. Na wakati mwili unazungushwa, DJ alikuwa anaambiwa arudie wimbo ambao wewe umeuimba. Ukiisha anaambiwa arudia ule ambao Msechu ameimba.
Kabisa kabisa. Rudia ule.
Hii ilikuonyesha kitu gani wewe, au ulivyoona vile ulifeel vipi?
Nakumbuka ni Mheshimiwa Godi Mgondo ndio alifanya hicho kitu. Nakumbuka nilimtumia message nikamwambia, mheshimiwa, unaniliza hata mimi. Kwa sababu yani mimi kiukweli ambacho naweza nikasema labda exclusive kutoka kwenu, baada ya kuzitoa hizi nyimbo nimekuwa nashindwa kuzisikiliza tena. Lakini sasa ilibidi nisikilize coverage yenu, na kiona nyimbo yangu inarudiwa sana. Mpaka sasa nikaanza kusema mbona sasa inarudiwa sana sasa, mbona kama vile sasa mimi ndo nalengwa sasa. Yaani mimi imenipa sijui nisemeje. Ni msiba, lakini imenikutanisha na watu wengi sana. Watu wengi wamenitafuta sana. Yaani haijawahi kutokea. Wamenitafuta watu wengi sana na nimeona kumbe ukigusa hisia ya mtu moja kwa moja, wimbo unaweza kuzungumza kitu ambacho anacho mtu moyoni. Watu wanalia, kuna watu wanatumia wimbo wanalia. Yaani kuna mtu ananipigia simu analia kwenye simu, simjui. Umeniliza mwanangu, umeniliza. Sasa nimegundua tu ni hisia. Magufuli alishika hisia za watu na hicho kitu Mungu, kama ingekuwa kuna uwezekano Mwenyezi Mungu akahesabu machozi, idadi ya machozi afa akamrudisha mtu duniani. Yaani Magufuli siku anatangazwa, Mama Samia kabla hajamaliza Magufuli angesharudi. Yes.
Haya bana, ni Baba Levo huyo. Hadi nimesema ni Baba Levo kwa sababu swali ninalotaka nikuulize ni kuhusiana na Baba Levo. Ni Peter Msechu huyo na nataka nimuulize swali kuhusiana na Baba Levo, kwa hiyo ikabidi niseme ni Baba Levo mpaka nimejichanganya. Msechu, Baba Levo ni mshikaji wako na amekuwa akipiga madongo madongo fulani hivi huko Instagram. Mna utani wa namna gani na utani wenu upoje na huwa unachukuliaje madongo yake?
Baba Levo ni rafiki yangu sana. Kitu ambacho watu wanaweza kawa hawajui. Ni rafiki yangu sana sana, na mimi kabla hata Baba Levo hajawa yani hajatoka sana au labda mimi maarufu sana au kabla mimi sija maarufu sana, alikuwa ni moja ya msanii ambaye tulikuwa tunamwangalia Kigoma.
Hajawa maarufu sana hivyo.
Sisi unajua nimezaliwa Kigoma. Alikuwa ndio kipindi hicho anavaa Supra, unajua zile anavaa mapenzi nini. Ana mguu mbaya, lakini tulikuwa tunamwangaliaga ndio msanii wetu anacheza pool table.
Na nilijua hatuwezi kumaliza bila kumpiga dongo.
Anacheza pool table. Kwa hiyo tulikuwa tunamwangalia kipindi hicho, sio anatoka nani OBD, unaona. Kwa hiyo tulikuwa ni msanii wetu tuna nilivyokuja Dar es Salaam kwa ajili ya kwanza mambo ya BSS na nini, tukajikuta tumeanza kuishi pamoja. Unajua zile bana anaelekeza cha kufanya game inakuwa hivi. Baadaye amekuja kuwa rafiki yangu sana sana sana. Yaani rafiki yangu, kwa hiyo atakachokisema Baba Levo chochote kile, yani mimi kwangu ni sawa tu. Na mara nyingi sasa kitu ambacho najua tunaulizana, wewe nasema hivi na wewe utanijibu hivi. Nasema hivi na kwa hiyo ni mtu wangu, ni mshikaji wangu, rafiki yangu sana sana. Yes, yes.
Kwa yale madongo yale ya Baba Levo bana, tusiogope watu.
Yaani tusiogope kabisa. Ila kinachoniuma tu kwa nini Mwenyezi Mungu amchukui yeye? Anachukua watu wakubwa. Yaani Baba Levo anatakiwa afe leo sikio, kesho anakufa jicho, kesho kufa mkono, kesho kutwa mkono. Yaani mpaka siku ya mwisho ndio nikamalizie nimchome kiberiti sasa akauke. Lakini kwa nini anabaki watu wazee, watu wengine ndio wanaondoka? Hiyo inatakiwa aondoke.
Msechu bana, mashabiki zako wengi walikuwa wanakuona BSS, lakini pia Kenya mashindano ambayo ulishiriki, wanatamani pengine wasikie uhalisia wa Peter Msechu, ukianza na moja kati ya hizi nyimbo mbili ambazo zilipigwa sana wakati wa msiba wa hayati Dr.
Ndio.
John Pombe Joseph Magufuli na huwa Mama Samia, ukawaimbia live.
Sasa kwa sababu ni nyimbo ambazo zinaniuma, sitoziimba sana. Tazima kidogo kidogo, sasa kidogo.
Kidogo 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 tu sana.
Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza. Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala. Mungu kwa nini umeruhusu mwamba wetu aende? Tumebaki na ukiwa, nafsi zimejawa kiza. Melala Magu, melala, umeenda Magu, umeenda, mbona umetutenda? Lala, tutaonana.
Haya bwana, hongera sana.
Shukrani sana. Asante sana. Asante sana.
Haya, kuna watu pia waenda wanataka utazame, tutazame wimbo ambao aliwimba na umefanya vizuri sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari wakati wa kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na yeye atakuwa anapita nao humo humo, so usiondoke, bado hatujamaliza, au sio? Mimi ni Kenneth Moses.
Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza. Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, Mungu akulaze pema peponi. Nguzo yetu imara imeanguka, inauma. Shujaa wetu shupavu, ona amelala. Amefanya makubwa ya kuigwa ya mfano. Magu tunakulilia, twatamani urudi kidogo. Mungu, kwa nini umeruhusu mwamba wetu aende? Tumebaki na ukiwa, nafsi zimejawa kiza. Magufuli lala salama, tutaonana baadaye, sote njia yetu moja, tangulia twaja.
Au mwingine.
Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza. Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala, Mungu akulaze pema peponi. Umetuacha salama, pengo halizibiki. Magulala baba, Magulala baba, tutakukumbuka kwa mengi uliyoyafanya baba. Tumebaki wakiwa, ila umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala lala, mwendo umeumaliza, umetuacha Tanzania yako baba. Magufuli lala lala, Mungu akulaze pema, ulaze pema peponi baba, baba nenda, baba, baba nenda, baba, baba nenda.
Asante Azam TV.
Haya bwana, hongera sana, unafanya poa sana, hongera sana na ni kitu kikubwa.
Shukrani. Asante sana.
Tukiwa tunamalizia malizia, maana muda nao unakimbia sana.
Ndio.
Kofia uliokabidhiwa na JPM.
Mimi kwa bahati mbaya sikuvalishwa kofia na JPM.
Uvalishwa kofia.
Nilivalishwa kofia na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tulipishana. Event ambayo tulikuwa nilivalisha na JPM nikabadilishwa, nikaenda kwenye ruti za Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hiyo nikavalishwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Kwa hiyo sikuipata bahati, lakini kofia nimeitunza bado, naamini ni ya JPM, yes.
Umeitunza unayo. Bila shaka ipo kwenye kabati la tuzo zako.
Kabisa, kubwa kabisa, ni tuzo. Sijawahi kupata tuzo, kwa hiyo nimeweka pale kama tuzo, yes.
Au sio?
Kabisa.
Haya bana, tukiwa tunamalizia malizia pia, moja kati ya vitu ambavyo mtu anaweza akajiuliza, walikujua watu wengi kupitia BSS, baada ya hapo Tusker na nini zikaendelea huko mbele. Lakini kabla ya hapo, wewe unatokea kwenye familia ya muziki au unatokea kwenye familia ya namna gani ambayo ilikufanya mpaka uwe hivyo ulivyo?
Baba yangu Mzee Msechu ni mwalimu wa kwaya, alikuwa anafundisha kwaya Kigoma, ameshamia Dar es Salaam. Marehemu mama yangu alikuwa anaimba sauti ya pili. Kaka yangu wa kwanza anaimba sauti ya tatu na sasa hivi anaimba kwaya hapo Lutheran Kimara. Mimi ndo naimba. Mdogo wangu ananifuatia ni mchungaji. Mdogo wangu wa mwisho anaimba kwaya. Ni familia ya waimba kwaya. Babu yetu sisi anaitwa Andrea Msechu. Ameandika di nyimbo za kitabuni kanisa fulani la Kiinjili. Kwa hiyo tuko hivyo.
Au sio?
Yes kabisa.
Kwa hiyo tutegemee miaka michache ijayo Peter Msechu kama so jimbo moja basi kanisa.
Tuombe Mungu, lakini kwa sasa hivi nimefocus sana kuimba na kuitangaza nchi yangu. Mungu akijalia mambo yatakuja, mambo ya ziada sana. Kikubwa ni Mungu alichonipa sauti, niimbe nitangaze nchi.
Au sio?
Yes.
Wakati tunamalizia swali la kizushi. Msechu, kuna picha moja ilikuwa inasambaa sana mitandaoni mkiwa Mwanza nadhani. Kama sio Mwanza CCM Kirumba, basi bila shaka ilikuwa ni Chato kule kule.
Tumbo limevutwa ile.
Ya, alafu kuna kitu umekaa mpaka kimepinda hivi. Uliona ile picha?
Nimeiona picha vizuri sana. Moja katika vitu ambavyo vilinisumbua sana mwanzoni ni ile picha, kwa sababu ile sio picha halisi ambayo ni kwamba mimi nimekaa kiti mpaka nimekifunika, yani nina nyama mpaka za ziada kama mamvuli jamani, mpaka kibanda kama cha mtandao fulani wa simu, yani hapana. Ni picha ambayo ilitengenezwa na kuna mtu aliifanya katika utani tu na tulikuwa naye. Lakini akashangaa ameshana mtu mmoja imeenda imekuwa picha kubwa sana. Lakini kiuhalisia ile sio mimi. Mimi ndio hivi unavyoniona bwana.
Au sio?
Yes.
Haya bwana, huyu ndo Msechu ambaye unamuona hapo, amekwambia kabisa kwamba kile ambacho umekiona sicho, japo na wewe kidogo ulivyoiona umesema kwamba ilikudisturb kidogo.
Ilinisumbua sana. Ilinisumbua kwa sababu watu walikuwa kuna watu wanaongea bwana Instagram. Watu mtu anakujua wewe ulikuwa hivyo, wewe ulikuwa na kilo 82, ulipimanga kipindi, yani kuna mtu ananijua yuko mkoani huko lakini sijawahi kuona naye. Kwa hiyo ilinisumbua sana. Yes.
Msechu, tumalizie, muda naona umekimbia sana. Tuimbie kidogo wimbo wa mpya sasa wa Mama Samia. Kidogo tu kionjo.
Hebu upige kwanza. Upige bwana. So nao bwana wapigeni kidogo.
Wapige kwanza.
Si tuko Azam bana.
Alafu tatizo ni audio, basi ni audio afu tembea nayo.
Piga Azam hapo.
Sifa yake mpole, mnyenyekevu,
Sifa yake mpole, mnyenyekevu.
Hapo sasa, hebu nikupokee, eh?
mchapakazi hodari,
Hapo.
Humu.
Hapo.
mwana mama shupavu, mwenye upendo, Samia komando,
Mwana mama shupavu, mwenye upendo. Samia komando la la la. Twende sana, ni mduara kidogo.
amepokea kijiti, shaka hatuna,
Ah, au sio? Mduara kidogo hapo.
Shaka hatuna.
Tanzania mpya yaja,
Tanzania mpya yaja mama mama.
amenia kutuvusha tufike kule tunapopa
Amenia kutuvusha. Weka kidogo hivi hapo.
Oh, au sio?
Tanzania.
Hapo hivi kidogo.
Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania.
Kazi inaendelea kwa kasi ile ile, kazi ina.
Awamu ya sita hatulali hatupoi.
Twende, kazi inaendelea kwa kasi ile ile, kwa kasi ile ile.
Mama Samia dereva kwa kuaminia. Tanzania tuchape kazi.
Twende hapo mama, twende mama, hapo mama, mama, twende mama.
Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari imara.
Sasa inatoka Azam, show ya bure hii inabidi mnilipe.
Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye
Shukrani sana
Brother, asante sana, shukrani sana,
hekima na
shukrani sana.
asante. Asante sana.
Bila shaka nimeona hapo kwamba wewe ni mwepesi, wanakusingizia.
Niko vizuri baba. Niko vizuri.
Wanakusingizia wewe ni mwepesi.
Wanasingizia. Nafikiri.
Bwana, shukrani sana kwa kuungana nasi kwenye Live Entertainment kwa siku ya leo. Tuweke nukta hapo. Jina langu ni Kenneth Moses. Tukutane tena siku nyingine. Asante na kwa heri. Thank you so much brother kwa kufika.
Asante sana brother, shukrani.
Haya bwana, zungumza na mashabiki zako wa mwisho tukiwa tunaondoka.
Haya. Bwana, hii ndio Azam Entertainment.
wana
Kila kitu ni live, mambo ni hii studio yao ni nzuri, sijaiona. Unatamani ukae humu ndani upange jamani humu ndani.
Shime wa Tanzania, tuzidishe uzalendo, tudumishe amani bara. Imeanguka inauma, shujaa wetu shupavu, ona amelala. Amefanya makubwa ya kuigwa ya mfano. Magu tunakulilia, twatamani urudi kidogo. Mungu, kwa nini umeruhusu mwamba wetu aende? Tumebaki na ukiwa, nafsi zimejawa kiza. Magufuli lala salama, tutaonana
Au mwingine.
Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo